Na safari hii lazima niolewe.
Ndio
Subiri nimpigie baba yangu hapa nimwambie.
Kiwango cha chazi hapo.
Hiyo.
Tulia nimpigie baba yangu nimwambie nataka niolewe.
Mpigie babako, mpigie.
Chumba yupo.
Mpigie.
Mchumba atapatikana hiyo hiyo siku.
Na uweke loudspeaker.
Mchumba atapatikana baba mkwe.
Au itakuwa Santa Kalawe?
Tulia nimpigie baba mkwe hapa. Ana baya, afu ni Yanga. Ni Yanga. Ni Yanga. Kwa hiyo umesema Charles Ahoua? Charles Ahoua kiwango chake. Mbona mnataka kunidondosha? Baba mkwe mbona? Mzee. Shikamo. Sasa mzee wangu. Mi bwana nimeona bwana safari bwana mimi nataka kuolewa bwana. Nataka nifunge ndoa. Sasa sijui wewe unachukuliaje?
Hayo sio maneno ya kuniambia kwenye
Sio maneno ya kuambia kwenye simu, nataka tuongee. Niko na waandishi hapa bwana, wanataka kujua msimamo wako kama mkwe.
hiyo sio tatizo, kwa sababu utakuwa mtu mkubwa.
Baba mkwe akasema sio shida.
Sio shida zake hizo.
Haya haya mzee wangu. Baba mkwe akasema sio tatizo.
Lakini kuna watu washaanza kunyapia nyapia. Wapo wanaanza kunyapia nyapia.
Wengi sana kaka. Mimi ni piskali, ni vile tu mnaniangalia kwa jicho la husda. Hapo. Uone defender hiyo?
Hauendi. Hauendi.
Siendi.
Labda ndo chawa wako wewe.
Anataka nibambie tu huyu mtu.
Au una chawa?
Ana lolote. Wazee wa mjini hawa wahuni wahuni.
Bwana, tuzungumzie mchezo wa leo.
Kwanza mchezo ulikuwa mzuri pande zote mbili, timu zimepambana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumetoka kwenye mechi ya mkoa, mechi ambayo kiukweli Simba ikikutana na Tanzania Prison inakuwaga mechi ngumu. Lakini leo tumecheza na Namungo. Wachezaji wetu mwalimu ameweza kufanya rotation ya wachezaji wengi, hususan sehemu ya kati pale. Fabrice anaendelea kutakata kama ambavyo ni kawaida yake, lakini Budo, amini Steven Mukwala, amini Mutale anaendelea kufanya vizuri kwa sababu leo amekuwa na utulivu mkubwa ambao ameufanya eneo la kati. Lakini pia mwalimu leo ameweza kumchezesha Awesu Awesu, Captain Nucho ameweza kuzima vizuri pale kati. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, haukuwa mchezo mrahisi kwa sababu timu zote safari hizi zimefanyaje? Zimesajili na zinacheza kwa ajili ya kupata alama tatu. Kwa hiyo tunachoshukuru Mungu ni kwamba game ziko back to back, lakini wachezaji wetu mwalimu anapambana kwa kadri ya uwezo wake ili kuweza kupata alama tatu. Tunawapongeza wachezaji wetu, tunampongeza mwalimu Fadlu, tunampongeza kwa sababu rotation ya leo ilikuwa mnarudi nyuma Nipeni space.
Space muhimu muhimu muhimu.
Nipeni space.
Tema madini.
Kwa hiyo tunampongeza mwalimu kwa rotation ambayo ameifanya leo, lakini Musa Kamara assist ya, amini clean sheet ya pili anaondoka nayo leo kwenye dimba la KMC. Tunajipanga na mechi dhidi ya JKT. Tunajua ni mechi ambayo itakuwa ngumu tarehe 29 au 28 nafikiri. Tutakutana hapa tena kwenye dimba la KMC, dimba letu la nyumbani kabisa.
Kuna
Rotation ambayo anaifanya mwalimu Fadlu, wewe kama shabiki wa Simba unaona ina faida gani kwenye kikosi chenu?
Nafikiri tumefanya usajili mzuri sana msimu huu na kila mchezaji ambaye amesajiliwa Simba anapaswa kupewa nafasi, na ndicho ambacho anakifanya mwalimu Fadlu. Kila anaingia ni ubaya, anayetoka ni ubwela. Kwa hiyo hatupati shida. Anaingia ni ubaya, anayetoka ni ubwela. Mwalimu anaendelea kuwapa nafasi. Yaani Simba muda wachezaji, mashabiki wa Simba watulie. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, mbona mezima
washa taa.
Kaka, taa yako vipi? Mbona inaita
hamna mwenye taa? Kamera zote hizi hazina taa. Niendelee bila taa mnaniona?
Huo ni ubwela au ubaya?
Huo ni ubaya, huo ni ubaya kaka. Kwa hiyo anachokifanya mwalimu anafanya kwa ongezeni mic, nikiondoka nimeona chuma ipo kwenye njia hii. Umeelewa? Kwa hiyo safari mwalimu anaendelea kutoa nafasi kwa kila mchezaji. Kwa hiyo unaweza kuona leo anacheza Mutale, kesho anakuja kucheza Kibu Denis, kesho kutwa anakuja kucheza Awesu Awesu, anakuja kucheza yule beki wetu wa nyuma yule mrefu yule. Anaitwa nani?
Shamu, Karbu.
Shamu.
Shamu.
Inspector, anaitwa Inspector.
Unaweza Inspector Shamu.
Inspector. Shamu. Kwa hiyo mwalimu anaendelea kuonyesha kwamba
Vipi, mbona una wasiwasi?
Saidianeni kushikiana mic. Ni 3,000 tu kaka hapa. Yaani mafuta akikata hapa sina hela. Umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo tuendelee kutulia. Yaani wana Simba waendelee kutulia, wana Simba waendelee kutulia. Timu yetu ipo kwenye matengenezo, timu yetu ipo kwenye kujengwa. Kitu tunachokipata tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu iendelee kupambana na tunaamini safari hii tutafanya ubaya ubwela. Ndoa ipo kaka.
Kwa namna gani?
Ya mwalimu. Sababu
Ya mwamuzi.
haya hapa ni ya kibinadamu. Kuna wakati ulikuwa unamuona lazima na kwenye maamuzi ni ya kishetwani, hayafai kwenye jamii.
Mtani
Ongelee
salamu, peleka salamu kwao.
za nini kwa anacheza na mimi? Anacheza na mimi. Sasa nimpe salamu za nini jamani?
Si maswaiba?
Kwani si ndio mpinzani wako?
Napambana na kombe la nanio la shirikisho huku nipate ubingwa niolewe, unaniambia habari za ubingwa na Tanzania ligi tumecheza mechi 8.
Yeye anataka ndoa bwana. Hey.
Yaani shirikisho Simba kanyanyua kwapa, chume naondoka.
Na safari hii lazima niolewe.
Ndoa chumba ushampata K.
Subiri nimpigie baba yangu hapa nimwambie.
Chumba atapatikana siku hiyo.
Tulia nimpigie baba yangu nimwambie nataka niolewe.
Mpigie baba yako, mpigie.
Chumba yupo.
Mpigie.
Mchumba atapatikana hiyo hiyo siku.
Na uweke loudspeaker.
Mchumba atapatikana baba mkwe.
Au itakuwa Santa Kalawe?
Tulia nimpigie baba mkwe hapa. Ana baya, afu ni Yanga. Ni Yanga. Ni Yanga. Kwa hiyo umesema Chazi aua? Chazi aua kiwango chake. Mbona mnataka kunidondosha? Baba mkwe mbona? Mzee. Shikamo. Sasa mzee wangu. Mi bwana nimeona bwana safari bwana mimi nataka kuolewa bwana.
Aha.
Nataka nifunge ndoa. Sasa sijui wewe unachukuliaje?
Hayo sio maneno ya kuniambia kwenye simu. Hayo sio maneno ya kuniambia kwenye simu.
Sio maneno ya kuambia kwenye simu, nataka tuongee. Niko na waandishi hapa bwana, wanataka kujua msimamo wako kama mkwe.
Hiyo sio tatizo kwa sababu tutakuwa mtu mkubwa.
Baba mkwe akasema sio shida.
Kuolewa.
Sio shida zake hizo.
Haya haya mzee wangu. Baba mkwe akasema sio tatizo.
Lakini kuna watu washaanza kunyapia nyapia. Wapo wanaanza kunyapia nyapia.
Wengi sana kaka. Mimi ni piskali.